Bana, na mimi pia nimefurahi kuona wanahabari wenzangu wenyewe mmependeza na nini, japokuwa mko behind the scene.
Okay, neno gani la kumwambia Manara ikiwa leo anatimiza mwaka mwingine kwenye maisha yake?
Bana Manara bana, kwanza tumezaliwa mwezi mmoja Januari. Lakini amekuwa ni brother ambaye ana support, na sio tu ana support watu ambao ni maarufu, ana support pia hata watu ambao wana majina. Ni mtu ambaye ana moyo mzuri sana kusema kweli. Ndio maana leo pia nilikuwa nataka nisafiri, wewe unajua, lakini nikasema hapana, hebu niahirishe safari nije kwa ndugu yangu Manara.
Okay, jana ilikuwa ni birthday yako, hatujashuhudia ukifanya party labda kama alivyofanya Manara, na hunaga utamaduni huo. Kuna kitu labda kinakuzuia ama kuna sababu ambayo unaiona kwamba inakuzuia au usifanye hizi party party kama wanavyofanya wengine?
Party bana, kusema kweli sijawahi kufanya party kubwa hiyo kwa sababu ya birthday yangu, na wakati mwingine pia naona ni nzuri nikiwa kwa hizo gharama nikafanya vitu vingine vya kuwasaidia watu. Kuna watu ambao nawasaidia kwa sababu mimi moyo wangu ni furaha yangu ni kuona wengine wanafurahi pia. Kama Mwenyezi Mungu amenijalia kidogo, basi kama tunagawana tunagawana. Sio kila kitu nakileta kwenye media, lakini hata wewe mwenyewe unafahamu, mimi na wewe tunafanya kazi ofisi moja, kuna watu ambao wanafanya nao kazi, labda siku moja watu watakuja kuona, lakini sio kwa nia mbaya, sio kwamba wale wanaofanya party pia wanakosea. Kila mmoja na moyo wake.
Okay.
Mimi nilijumuika tuna na ndugu, mama alikuja nyumbani, wadogo zangu na watu wengine wakaja tu kunipongeza, wengine wanipigia simu, Billnass anipigia simu, Salama, AY, ilikuwa poa sana kusema kweli. Nimejisikia vizuri. Yeah.
Sawa, umesema kwenye kusaidia watu, tunaona Manara leo anafungua foundation yake ya kusaidia watu wenye matatizo ya ngozi.
Yeah.
Wewe kuna namna ya kuandaa foundation au nyingine ili uweze kuwasaidia wengi kwa wakati mmoja, au ikaonekana hichi ni Millard Ayo amekifanya kwenye kusaidia wengine?
Nimekuwa nikisaidia watu kusema kweli. Na sio kwamba wanaotangaza wanakosea, lakini nimefanya hivyo kwa watu kadhaa na sijatangaza. Lakini naamini pia upo umuhimu wa kutangaza kwa sababu vijana kama sisi sio matajiri, sio mabilionea, lakini tukionyesha kwa wengine pia kwamba tunaweza kusaidia wengine, inawapa wengine moyo. Inaweza kusaidia kwamba wengine wakapata moyo kwamba kama Millard Ayo amefanya, Millard Ayo sio tajiri kihivyo. Lakini amesaidia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.